Natumai hujambo mpenzi mtazamaji wa Mawio TV online popote unapotuangalia duniani, na kukaribisha kuangalia taarifa ya habari leo inakujia kutoka idhaa zetu zilizopo Madungu mjini Chake Chake Pemba, kila siku na muda wa saa kama huu, ikisomwa nami Khaulat Suleiman. Na tuanze kwa taarifa zetu kwa muhtasari wa yale tuliokuandalia.
Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Shamata Shaame Khamisi amesema wizara itahakikishia inafuatilia kwa kufanya tathmini kwa wakulima ambao wanapatiwa mikopo na vifaa kwa ajili ya kilimo ili kujiridhisha katika utendaji wa kazi wanazozifanya kwa lengo la kuzalisha zaidi na kuepuka utolewaji wa vifaa usiokuwa na tija. Mheshimiwa Shamata ameeleza hayo wakati alipokuwa akizungumza na wakulima katika hafla ya ugawaji wa vifaa kwa wanufaika wa mradi wa viungo na mboga mboga huko katika taasisi ya Community Forest Minyenyeni, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Serikali kushirikiana na taasisi binafsi imekuwa ikifanya juhudi kubwa katika kuimarisha na kuboresha sekta ya kilimo ili kuona wananchi wananufaika zaidi kupitia kilimo kwa kuongeza mnyororo wa thamani.
Wenzetu hawa wametuwezesha vifaa. Niwaombe sana, aliyokuwa hata kulima atupishe. Nazungumza wazi, ambaye hataki kujenge, akipewa vifaa hataki kuvifanyia kazi, atupe nafasi waingie wengine. Wakulima mliotajwa wengi sana kwa idadi mlivyotajwa, lakini sio wengi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Community Forest Pemba Mbaruku Musa amesema mradi wa viungo, matunda na mboga mboga visiwani Zanzibar una lengo la kusaidia serikali katika kuimarisha kilimo hususan cha kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na kuongeza kipato cha wakulima wadogo wadogo.
Katika hafla hii, mradi unategemea kutoa vifaa mbalimbali vya umwagiliaji maji, ikiwa ni changamoto kubwa katika uzalishaji. Vifaa hivyo ni pamoja na drippers, matangi ya maji, ujenzi wa mahodhi ya maji, HDPE pipe, water pump zenye thamani ya shilingi milioni 30. Pia mradi umefanikiwa kununua solar dryer mbili zenye thamani ya shilingi milioni 60,630,356.66. Katika hafla hii mradi utakabidhi solar dryer moja yenye thamani ya shilingi milioni 30,315,178.33 kwa ajili ya kukaushia mazao ya viungo kwa jamii ya watu wa Gando.
Baadhi ya wakulima hao waliokabidhiwa vifaa wamesema mradi huo wa viungo, matunda na mboga mboga kisiwani Pemba umewaletea mabadiliko makubwa katika kilimo chao ambacho kimeweza kuwapatia mafanikio na maendeleo bora ya uzalishaji, huku wameiomba Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupunguza bei ya pembejeo ikiwemo mbolea ili waweze kuzinunua.
Mbolea watuletee kwa bei kidogo ya chini, serikali tuweze kufaidika wakulima.
Nyanya hizi tungule pamoja na sasa hivi nimeingia katika kilimo kipya cha vitunguu ambacho nimeanza mwaka huu. Nimelima kiploti kidogo sana, maana sikwambii kama ni thumnieka au ni kidogo sana, lakini nimeiona faida yake, maana kiploti kidogo lakini nimevuna 700,000.
Wa kilimo cha viungo, mboga mboga na matunda unatekelezwa kwa pamoja kati ya Community Forest Pemba, CFP, PDF na kufadhiliwa na jumuiya za nchi za Ulaya. Utatekelezwa kwa muda wa miaka 4 visiwani Zanzibar. Kiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.